Hii bado stima imekwama mahali fulani, namna hiyo namna hiyo. Lakini mliona vile maaskofu waliongea pale, jina na kusema nampenda Yesu na wapenda nyinyi. Ameondoka huyo mwingine, namna hiyo namna hiyo. And for a moment I really appreciated the discipline of our spiritual fathers. Lakini hata na hivyo mimi niko kwa kikundi ya hawa watu hawa walionyimwa microphone hawa, na wacha niwatetee hawa watu. Wakipata mahali iko microphone, wangependa kuzungumzia mambo ya maendeleo. Wanataka barabara, wanataka maji, stima haijafanyika mahali fulani. Unajua tofauti, nyinyi maaskofu mnatusaidia safari ya kwenda mbinguni. Sisi tunahangaika na uongozi ya hapa duniani. Kule mbinguni tunaambiwa barabara ni ya dhahabu, streets of gold. Kule hakuna matatizo. Shida yetu hapa sisi ni viongozi wa hii dunia. Barabara bado ni ya matope, ingine ni ya vumbi. So mtusamee mkiona saa zingine tunakosea, ni kwa sababu ile kazi tuko nayo iko na matatizo mingi. Ile ya mbinguni iko sawa kwa sababu barabara tayari imetengenezwa, hii yetu bado. So mtatusamee, niwatetee hawa ndugu zangu hawa waheshimiwa. Lakini ya mwisho ya muhimu ni kwamba tumenenewa neno la Mungu, Joshua 1 na kusonga mbele. Na mimi nimeketi hapo na kusikiza kwa makini, kwa sababu mimi ni mwana AIC, na nimepata katika mstari wa 5 neno la Mungu linasema, no man shall stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so shall I be with you. Hiyo ndio neno la Mungu linasema. Na pia haikuwacha hapo, ikasema katika hiyo mstari ya 5, be strong and courageous.